Rais wa Marekani Donald Trump amechukua hatua kali ya kijeshi kwa kuamuru kuanzishwa kwa vikwazo vya majini kwa maana ya blockade dhidi ya Iran, uamuzi ambao umezidisha hofu ya kutokea kwa vita kamili kati ya ukanda wa Mashariki ya Kati. Hatua hii imekuja baada ya mfululizo wa mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani yaliyolenga vituo vya mkakati, huku Marekani ikisisitiza kuwa ni lazima kuzuia usambazaji wa silaha na mafuta unaofanywa na utawala wa Teheran kusaidia washirika wake. Wakati huo huo, hali ya usalama nchini Lebanon imezidi kuzorota huku kukiwa na mapigano makali yanayohusisha vikosi vya Israel na wanamigambo wa Hezbollah. Mashambulizi ya anga yameripotiwa kuongezeka katika maeneo ya mpakani, jambo lililopelekea maelfu ya raia kukimbia makazi yao. Serikali ya Israeli imesema kuwa operesheni hiyo ni ya lazima ili kuhakikisha usalama wa raia wake wa kaskazini, huku upande wa Lebanoni ukionya juu ya janga kubwa la kibinadamu kutokana na uharibifu wa miundombinu. Jumuiya ya Mataifa imepokea hatua ya Rais Trump kwa hisia mseto, huku baadhi ya washirika wa magharibi wakieleza wasiwasi wao juu ya uwezekano wa kufungwa kwa njia ya Hormuz ambayo ni muhimu kwa usafirishaji wa nishati duniani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ametoa wito wa dharura kwa kusitisha mapigano na kurejea katika meza ya mazungumzo, akionya kuwa hatua yoyote ya kijeshi itakayozidisha mzozo huo inaweza kuwa na madhara yasiyorekebishika kwa uchumi na amani ya dunia. Ndani ya Marekani, uamuzi huu wa Trump umezua mjadala mkali bungeni, ambapo wapinzani wake wanahoji uhalali wa kisheria wa blockade hiyo bila idhini ya wazi ya Congress. Hata hivyo, White House imesisitiza kuwa rais ana mamlaka kamili ya kikatiba ya kulinda maslahi ya Marekani na washirika wake dhidi ya uchokozi wa Irani. Wakati hali hii ikiendelea kuwa ya wasiwasi, masoko ya mafuta duniani yameanza kuonyesha mtikisiko mkubwa, huku bei ya nishati ikipanda kutokana na hofu ya kukatika kwa usambazaji kutoka Ghuba ya Uajemi. Story ni Nex Moko, mimi ni VOS Voice of Siraji.